Mtazamaji, jioni nyingine tunapokutana hapa kwenye Nipashe leo ikiwa ni tarehe 3 Julai mwaka 2025, na natumai kwamba ubuheri wa afya popote pale ulipo. Karibu kwa vidokezo vyetu. Kituo cha polisi cha Mawego chateketezwa, mamia wakijitokeza Homa Bay kupokea mwili wa mwalimu Albert Ojwang. Mwanablogu Ndiang'ui Kinyagia afika mahakamani baada ya kupotea siku 13, mahakama ikizuia kukamatwa kwake.
Daktari amesema kuwa hiyo risasi iliingilia pande ya right kwa nyama, lakini haikuguza mfupa.
Kauli za kudai haki huku upasuaji ukionyesha vijana wawili Nyeri na Ol Kalou waliuawa kupitia risasi za polisi.
Generally, the main reason of switching off was within the parameters of the watershed period.
Na waziri wa mawasiliano Kabogo atetea kuzimwa kwa matangazo, mapendekezo mapya yakiwasilishwa bungeni. Njoki Shege ananisaidia kwenye matangazo haya, natumia lugha ya ishara. Mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati. Wakazi wenye ghadhabu wameteketeza kituo cha polisi cha Mawego wakati ambapo mwili wa mwanablogu Albert Ojwang ulikuwa ukiwasilishwa Homa Bay kwa shughuli za mazishi. Wakazi hao waliupokea mwili wa Albert na kuusafirisha hadi katika kituo cha polisi cha Mawego kabla ya kukiteketeza. Aidha, Ojwang alizuiliwa kwenye kituo hicho baada ya kuchukuliwa nyumbani kwao na kisha kusafirishwa hadi kituo cha Central Nairobi alikopigwa na hatimaye kufariki. Melita Oletenges anatuanzishia taarifa yetu.
Na huja kinyume ndiyo hali iliyowakabili maafisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Mawego, kaunti ya Homa Bay. Kuteketezwa kwa kituo cha polisi na wakazi waliojitokeza kuupokea mwili wa mwalimu Albert Ojwang aliyeuawa mapema mwezi jana. Kibao cha kituo cha Mawego kung'olewa na vizuizi vya polisi kuondolewa. Maafisa wa polisi katika kituo cha Mawego walisalimu amri na kulazimika kutoroka baada ya maelfu ya wakazi wa Homa Bay wakiwemo wanafunzi wa chuo cha kiufundi cha Mawego kuteketeza kituo hicho cha polisi ambapo Albert alionekana akiwa hai kwa mara ya mwisho. Awali wakazi walisimamisha msafara uliokuwa umebeba mwili wa Ojwang katika eneo la Lida na kudai kwamba ni sharti mwili wa marehemu ufikishwe katika kituo cha polisi cha Mawego alikopelekwa siku aliyochukuliwa kutoka nyumbani kwake na polisi kabla ya kusafirishwa, kuteswa na kuuawa mikononi mwa maafisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Central jijini Nairobi. Kwa saa tatu vijana hao walisimamisha msafara huo kabla ya kuchukua jeneza lililobeba mwili wa Albert na kutembea hadi kituo cha polisi cha Mawego wakiwa wamebeba mwili wa marehemu. Wakazi hao walitaka haki itendeke kwani Albert aliuawa mikononi mwa maafisa wa polisi, wakidai kwamba uchunguzi unaendeshwa kwa utepetevu. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi Homa Bay Lawrence Koilem, hakuna afisa wa polisi aliyejeruhiwa katika tukio hilo. Albert Ojwang atazikwa nyumbani kwao Kakuonyo hapo kesho, huku hali ya taharuki ikiendelea kutanda kabla ya hafla ya mazishi. Melita Oletenges, Runinga ya Citizen.
Mahakama Kuu imezuia idara ya upelelezi kumkamata au kumzuia mwanablogu Ndiang'ui Kinyagia aliyejitokeza mahakamani baada ya kuripotiwa kutoweka kwa siku 13. Ndiang'ui amewaambia mawakili wake kuwa anahofia maisha yake, huku mawakili wakitaka apewe muda kwa hali yake wanayosema ilikuwa imedhoofika na ya kuchanganyikiwa. Seth Olale anaarifu zaidi kutoka mahakamani.
Ndiang'ui Kinyagia alilakiwa na familia yake alipojitokeza ghafla katika mahakama ya Milimani saa chache baada ya wakili wake Wahome Thuku kubaini kwamba alikuwa mafichoni. Tofauti na picha zilizoenea mitandaoni zilizomwonyesha kuwa na nywele ndefu, Ndiang'ui Kinyagia alionekana kuwa na nywele fupi huku akiwa kwenye mawazo tele wakati kesi ilipoanza.
Okay, yeah.
Mamake Ndiang'ui, Margaret Rukwaro, hakuficha furaha yake alipomlaki mwanawe ambaye hakujua alikokuwa kwa siku 13 tangu alipozungumza naye mwisho kupitia simu. Dakika chache baada ya Ndiang'ui kujitokeza, mkurugenzi wa idara ya upelelezi Mohamed Amin aliwasili kotini
Pardon, my lord? My lord, we filed first one.
kutii amri ya Jaji Chacha Mwita kwamba afike mbele ya mahakama hiyo kueleza binafsi aliko Ndiang'ui iwapo angali kupatikana. Mawakili wa mwanablogu huyo wakiongozwa na Martha Karua waliomba mahakama fursa ya Ndiang'ui kujiunga na kutangamana na familia yake kwa kuwa alionekana mnyonge na mwenye kiwewe.
It's also about for the rule of law and for the safety and well-being of everyone.
Jaji Chacha Mwita akiamuru DCI kutomkamata ama kumzuia Ndiang'ui.
Once we have a briefing with him as to what has been happening to him for 1 week, we will be able to advise him on what to say, what not to say, when that time for recording a statement comes.
Were it not for the judge, Mr. Ndiang'ui Kinyagia would have not been saved from the jaws of death.
Mkurugenzi wa idara ya upelelezi Mohamed Amin ambaye alifika kotini hii leo anatarajiwa kuelezea mahakama tarehe 18 mwezi Julai iwapo Ndiang'ui Kinyagia ana kesi ya kujibu au la baada ya kupatikana kwake. Seth Olale, runinga ya Citizen, katika mahakama ya Milimani, kaunti ya Nairobi.
Nayo idara ya polisi sasa imetoa taarifa ikieleza kwamba inamtaka Ndiang'ui Kinyagia kuandikisha taarifa katika kituo chochote cha polisi hapa nchini kuhusu alikokuwa katika muda wa siku 13. Mengi zaidi kuhusu maagizo hayo ni kwenye taarifa zetu za hapo baadaye. Vipande vinne vya risasi vilibaki kwenye ubongo wa mchuuzi Boniface Kariuki Mwangi aliyepigwa risasi na polisi wakati wa maandamano jijini Nairobi. Upasuaji wa maiti uliofanywa Alhamisi ukibaini kuwa Kariuki alifariki kutokana na majeraha ya kichwa yaliyosababishwa na risasi ya karibu aliyopigwa na polisi siku hiyo. Na kama anavyotuarifu Ben Kirui, maafisa wawili wa polisi wanahusishwa na tukio hilo wamefikishwa mahakamani hii leo.
Siku mbili baada ya kutangazwa rasmi kuwa amefariki baada ya siku 12 katika chumba cha ICU hospitalini KNH, uchunguzi wa maiti umebainisha kuwa Boniface Kariuki Mwangi alifariki kutokana na majeraha mabaya ya kichwa yaliyosababishwa na risasi yaliyopigwa kwa karibu.
The brain is quite disturbed, and the chances of survival are very, very, very minimal.
Uchunguzi huo uliofanywa na wapasuaji wakiongozwa na daktari wa serikali Bernard Media kwa kushirikiana na daktari wa familia Peter Ndegwa, ripoti imeonyesha kuwa vipande vinne vya risasi bado vilikuwa kichwani mwa Mwangi wakati wa uchunguzi, huku vingine viwili vilivyokuwa vimeondolewa na madaktari alipokuwa hai.
There were still some particles in the brain. They are rubbery and blackish, and the brain is quite destroyed.
They could have not removed them by that time due to the damage ilikuwa ndani. Walisema iko ndani sana, tukiguza ataaga. Lakini saa after kuambiwa hivyo, tulikaa siku moja tukaambiwa saa tena fikra nayo imeaga.
Ingawa uchunguzi huo umebaini chanzo cha kifo, haukuweza kuthibitisha kwa uhakika wakati halisi wa kifo chake. Madaktari wakieleza kuwa ubongo wa Mwangi huenda ulikuwa umekufa siku kadhaa kabla ya familia yake kuarifiwa rasmi Jumapili.
We may not know really, but the brain is quite necrotic, and maybe in the course of the treatment somehow, sometime maybe the brain really died.
We have seen IPOA and other government agencies saying that they are on this case and that the culprits will be dealt with. We want that matter hastened.
Wakati huo huo, Maafisa wawili wa polisi wanaohusishwa na tukio hilo walifikishwa mahakamani siku ya Alhamisi. Hata hivyo, kesi hiyo iliahirishwa hadi Alhamisi ijayo baada ya upande wa mashtaka kuomba muda zaidi ili kurekebisha mashtaka kutoka kujeruhi kwa maksudi hadi mauaji. Maafisa kutoka mamlaka ya kuchunguza utendakazi wa polisi ya IPOA walihudhuria uchunguzi huo wa maiti na wanatarajiwa kuwasilisha ripoti yao kwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Huku upasuaji wa maiti ukiwa umekamilika na matokeo kuthibitisha kilichokuwa wazi, sasa familia inaweza kuanza kusonga mbele katika kufunga ukurasa huu wa majonzi, lakini si bila kutafuta haki na uwajibikaji kutoka maafisa waliohusika. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Kwingineko ni kwamba vijana wengine wawili sasa wamebainika kufariki kufuatia majeraha ya risasi wakati wa maandamano ya Gen Z ya tarehe 25 Juni mwaka huu. Upasuaji wa maiti uliofanywa hospitali tofauti Nyeri na Nyandarua umeonyesha kuwa Joseph Ndiang'ui na Brian Ndung'u walipata majeraha ya risasi. Na kama Kamau Mwangi anavyotuarifu, familia za wawili hao zinataka haki, huku viongozi wa kidini Bonde la Ufa wakitaka wito wa maridhiano kati ya serikali na vijana.
Hata kabla ya ukungu wa maandamano ya Jumatano wiki jana kutulia, maafa yaliyotokana na maandamano hayo yanajitokeza kila kukicha, idadi ya waliofariki ikidhihirika. Huko Othaya, kaunti ya Nyeri, upasuaji wa mwili wa Joseph Ndiang'ui, kijana wa miaka 27 uliofanyika katika makafani ya hospitali ya Mwai Kibaki, umefichua kuwa Ndiang'ui alifariki baada ya kuvuja damu iliyozidi kwa mapafu, jeraha lililosababishwa na risasi.
Daktari amesema kuwa hiyo risasi iliingilia pande ya right kwa nyama, lakini haikuguza mfupa. Ikaingilia hivyo ikaguza bavu, ikatokelezea kwa kifua hapa mbele, lakini iliguza mapafu, ilisababisha hiyo damu kutokelezea na ikakuwa na damu nyingi kwa mwili.
Upasuaji mwingine uliofanyika katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya JM Kariuki huko Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua, pia umethibitisha kuwa Brian Ndung'u, mvulana mwenye umri wa miaka 17, alifariki baada ya kupigwa risasi. Daktari Titus Ngulungu aliyefanya upasuaji alithibitisha kuwa Brian aliaga dunia kwa kupigwa risasi mbili kwenye upande wake wa kulia wa mgongo.
Haki ya mtoto wangu ipatikane juu ni mtoto mdogo. Hakuwa ameenda kuimba, kufuruga, alikuwa kazi yake tu. Na kwa serikali sijapata mtu wa kuniuliza swali kuhusu huyo mtoto.
Imekuwa so painful since Wednesday, na tunaomba tu tafadhali, like a presenting Gen Z, hii hatutaacha hivyo, wacha na haki ipatikane.
Na huku familia hizi zikililia haki kwa mauaji ya wana wao, viongozi wa kidini wanawataka vijana na serikali kufanya maridhiano. Maaskofu kutoka madhehebu tofauti Bonde la Ufa wamewarai vijana kuwasilisha tetesi zao kwa njia iliyo ya amani ili kuepuka maafa.
We call on our leaders to provide a supportive request that we all take responsibility to mentor and guide youth to a prosperous future. We need to set up an environment for this generation to feel at ease and also so that we can tap what they have, because they are a resource.
Kamau Mwangi, runinga ya Citizen.
Waziri wa Mawasiliano William Kabogo sasa anatetea hatua ya serikali ya kuzima mawimbi ya matangazo mubashara ya maandamano ya Gen Z tarehe 25 mwezi uliopita. Kabogo akisema hatua hiyo ilichukuliwa kuwalinda watoto dhidi ya picha za machafuko ya maandamano hayo. Akifika mbele ya kamati ya bunge la kitaifa leo, Kabogo alifichua kuwa wizara yake inabuni sheria zaidi za kudhibiti matangazo ya moja kwa moja nchini, kama anavyotuarifu Emmanuel To.
Wiki moja baada ya kuzima matangazo mubashara ya maandamano ya baadhi ya runinga nchini kuadhimisha mwaka mmoja wa maandamano ya Gen Z, waziri wa mawasiliano William Kabogo amevunja kimya chake kuhusu sababu ya kukatiza matangazo ya moja kwa moja ya maandamano hayo, akibanwa na wabunge wa kamati ya sheria kueleza sababu za hatua hiyo.
Generally, the main reason of switching off was within the parameters of the watershed period. There was a lot of violence being aired on national TV. And that violence, in my mind, within what we have said, was being aired when children And such like persons were watching TV.
Kabogo akisema sababu kuu ya kuzima matangazo hayo ilikuwa kuzuia watoto kuona maafa.
When the violence became too much, the committee responsible for advising me did advise that there's a lot of violence being aired on air and it is going also to children.
How do we situate it in a way that it is not left to the whims of the CS?
Provide for circumstances in which live streaming can be stopped and when it cannot be stopped.
We should be able to, as the Honorable Oluoch has said, to be able to put it in black and white under what circumstances.
Kabogo akifichua baadhi ya mikakati ya serikali ya kudhibiti matangazo ya moja kwa moja, ikiwemo kuweka muda usiopungua sekunde 7 kabla matangazo ya moja kwa moja kuwekwa hewani.
Yeah, 7 seconds is an international standard. In war reporting, when you have militaries in conflicts and all that, the requirement is a minimum 21 minutes delay.
Wabunge wakiibua maswali kuhusu baadhi ya kanuni hizo mpya ambazo zimefikishwa bungeni, ikiwemo ile ambayo inasema kwamba mwanahabari anafaa kuchukuliwa hatua endapo anayemhoji atasema maneno ya kuchochea.
When the CS says that you can shoot to kill in outside a police station, anyone who comes to the police station, shoot them. It is live, and the media reporters are there with their cameras. Are they now responsible for that comment?
Wizara hiyo sasa imeelekezwa kufanyia marekebisho kanuni hizo kabla ya kuzirejesha bungeni tena kuidhinishwa. Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Nairobi.
Mtazamaji, baada ya taarifa yake Emmanuel To, tunakwenda mapumzikoni kidogo, lakini usiondoke hapo ulipo, manake tutakaporejea. Wakulima wa kahawa waandamana Kerugoya kushabikia uamuzi wa mahakama kuhusu malipo. Naam, kwingineko ni kwamba naibu rais Kithure Kindiki amewasuta wapinzani wa serikali akiwataja kuwa viongozi wasio na ajenda ya kuwaunganisha Wakenya. Aidha, katika hafla ya kupiga jeki makundi ya kina mama katika kaunti ya Taita Taveta, Kindiki amesema taifa halina nafasi ya migawanyiko ya kikabila. Stephen Letoo sasa anaarifu.
Siasa za uongozi zilisheheni leo katika kaunti ya Taita Taveta. Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki akiongoza kundi la viongozi wa serikali ya maelewano kuunga mkono maridhiano ya Rais William Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga.
William Ruto, William Ruto.
Mkutano huo wa Taita Taveta ukiwarushia cheche za maneno viongozi wa upinzani na kuwashutumu kwa kile walikitaja kama kuendeleza migawanyiko nchini.
Alikuja hapa aongei mambo ya barabara, aongei mambo ya maji, aongei mambo ya stima. Kazi yake ni kabila hii na kabila ile, na watu wetu na wasio watu wetu. Hao viongozi tunawakemea.
We must first of all make sure that President William Ruto ameenda 10 bila break. Tumeelewana? Tumesema 10 bila break.
Viongozi walioandamana na Profesa Kindiki wakiendelea kumsuta aliyekuwa naibu rais.
Umeona mwingine mkabila anafika anasema hi, mulisikia nyai ati hi cousin. Ukifika Ukambani nyai cousin. Ukija Mwatate unasema oh, nyinyi mashemeji zangu.
Sisi tumekuja kwa sababu tunataka wamama waweze kufaulu. Wamama hoye! Ashuke. Tunasema mkabila aende, aende asiende.
Naibu rais akiongoza hafla ya kupiga jeki makundi 400 ya akina mama katika maeneo bunge ya Taveta na Mwatate. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.
Nao viongozi wa upinzani wameikashifu serikali kwa kukosa kutekeleza ahadi walizotoa kwa wananchi, haswa katika kufufua miradi ya kiuchumi katika maeneo ya magharibi. Wakizungumza katika kaunti ya Kakamega, viongozi hao wakiongozwa na kinara wa DCP ama chama cha DCP Rigathi Gachagua waliomba wakazi hao kuiondoa serikali katika uchaguzi ujao. Laura Otieno sasa anaarifu.
Kikosi cha upinzani hii leo kilitua magharibi mwa nchi ambapo siasa za kuikashifu serikali zilisheheni.
Cousins high.
Viongozi hao wakimshutumu rais pamoja na kinara wa ODM Raila Odinga kwa kile walisema ni kuwatelekeza wakazi wa ukanda wa magharibi kila msimu wa baada ya uchaguzi.
Nyinyi mnampatia kura, anatoa fujo, anaitwa, anaingia serikali, anawacha nyinyi kwa mataa. Sasa mimi nimefukuza Ruto pale kwa mlima, nimefunga mlima, kifunguo iko hapa kwa gari.
Mimi na Riggy G tulikuwa namba 2, sio? Na sisi tukishikana si wataenda nyumbani? Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo mukae ngumu, tuko pamoja.
Aidha, viongozi hao walisema kuwa serikali imeshindwa kudhibiti taifa hili haswa katika kupunguza gharama ya maisha na kutimiza ahadi ya miradi ya maendeleo ya kuwafaidi mahasla.
Sisi tumekosana na William Ruto kwa sababu ile mkataba ambaye tuliandikishana naye kama watu wa mkoa wa Magharibi amekataa.
Lazima tuangalie watu ambao wanakuja kutufanyia kazi. Tumeelewana? Hatutaki viongozi ambao wakati serikali inasema kwamba watu wapigwe marisasi wananyamaza, hawaongei.
Mumejua ile kazi tumefanya mbeleni hapo ya kusafisha elimu Kenya hii na mambo mengine mengi. Hii kazi tunataka tupewe. Hawa kazi imewashinda, imewashinda, haijawashinda.
Wanasiasa hao wataendelea na kampeni yao katika ukanda wa magharibi Ijumaa katika kaunti za Bungoma na Busia.
Sasa kutafuta kuni kwa matanga wanaita.
Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Naam, kwengineko ni kwamba kesi ya mauaji ya bingwa wa mbio za marathon Samson Kandie imeendelea katika mahakama ya Eldoret huku bintiye akiwa kati ya watu wa hivi punde zaidi kutoa ushahidi wao. Vienna Kandie ameiambia mahakama kuwa ndoa ya wazazi wake ilikuwa na misukosuko kabla ya mauaji ya babake mwaka 2024. Emily Chebet anaarifu.
Akitoa ushahidi wake mbele ya Jaji Ruben Nyakundi katika Mahakama Kuu ya Eldoret, mwanawe marehemu Samson Kandie alifichua kuwa ndoa ya wazazi wake haikuwa na amani, mamake akimshutumu babake kwa kuwa na mahusiano ya kimapenzi nje ya ndoa.
Mama alikuwa analaumu baba kwamba anaenda kando na ndoa yao na mwanamke anaitwa Millicent. Baba akapea mama simu yake akamwambia, kama kweli mimi nafanya makosa, shika hii simu yangu, tafuta namba ya Millicent na ukipata unipe. Sasa mama ametafuta, hakuna namba ya Millicent amepata.
Vienna, mmoja wa mashahidi zaidi ya 20 walioorodheshwa na upande wa mashtaka dhidi ya washukiwa watatu akiwemo mamake mzazi, aliambia mahakama kuwa mwanamume mmoja alipokea simu ya marehemu na kumwambia Vienna amfikishie Kandie ujumbe wa kumwacha mpenzi wake, akimaanisha mamake mzazi.
Kakaa muda hadi ikafika saa 3, nikashangaa, mbona dada ashiki simu yangu? Hata kama ashikia mama angeshika yangu. Nikapiga tena, akaniambia endea baba yako kwa choo. Sasa mimi nikamwambia baba yangu kwa choo, akaniambia mbona baba yako anasumbua bibi yangu? Nikamuuliza baba yangu anasumbua bibi yako aje? Akakata simu.
Kulingana na mwanawe Kandie, wakati marehemu alipatikana nje ya nyumba yao akiwa na majeraha mabaya, mamake alimzuia kupiga mayowe akidai kuwa angepigia majirani kelele, matamshi yaliyompata kwa mshtuko.
Kama baba ameenda shamba ametuacha nyumbani, mama angesema si hata akufe, si hata ingie kwa hiyo Land Cruiser yake apate accident akufe.
Alikuwa amesema hivyo.
Na pia alikuwa anasemanga maisha yetu itakuwa mzuri sana bila baba kukua, yani tutakuwa sawa bila baba kukua.
Mashahidi wengine wanatarajiwa kuendelea kutoa ushahidi wao. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.
Mamia ya wakulima wa kahawa wameandamana mjini Kerugoya kusherehekea uamuzi wa mahakama kuu wa kuongeza muda wa kusitisha mpango wa serikali wa kulipa moja kwa moja badala ya kupitia vyama vya ushirika. Wakulima hao wanasema serikali inalenga kuvunja vyama hivyo vinavyowasaidia kifedha kuendeleza kilimo chao. Mahakama imezuia mpango huo hadi tarehe 28 mwezi huu. Aidha, wakulima wamesema bila vyama hivyo wengi wao hawataweza kuendelea na uzalishaji wa kahawa, wakiapa kamwe kutokubali mpango huo.
Sababu kahawa sio mayai ya kuku ati inategwa kila wakati. Kahawa ni kazi mtu anafanya kwa mwaka mzima bila kitu chochote, bila usaidizi wowote. Anaonekana sasa ni kuelekeza Mount Kenya kwa wakulima wa kahawa.
Kuwaelekeza kwa simo. Hiyo tumepiga kabisa.
Mwezi mkaadapti watoto wetu na muadapti kahawa yetu, hiyo ni mara mbili tofauti. Sasa tunataka kumwambia hii kahawa yetu haitakuliwa na mtu. Hii kahawa yetu itakaa kwa store. Afadhali tuwe maskini kuliko tupatie kahawa yetu mtu.
Na taarifa yetu ifuatayo ya spoti ni hivi punde.